Of course, hii ni Insta Average ya Kaskazini Mix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tori Nko, TORYNNKO. Of course, ladies and gentlemen, happy Easter Day kwa wewe Mtanzania ambaye umeshiriki pamoja nasi katika Kwaresma hii, na pia nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili wewe ukawe wa kwanza kupata kila habari na update news ambayo inatokea ndani ya kiwanda cha burudani, na si wengine hawa ni Kaskazini Mix. Basi tupo kwa ajili ya jambo moja tu, kuhakikishia kwamba hakuna habari hata moja ambayo inakupita. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kabisa kwamba wewe Mtanzania kila habari unaipata na kila jambo ambalo limetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania basi linakufikia sawia hapo ulipo. Kubwa kuliko ni kwamba tumeweza kuona mjadala ambao umeweza kuibuliwa hivi majuzi na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo anayejulikana kwa jina la Juliana Shonza, baada ya kushtumu ya kwamba watu wa BSS wanalalamikiwa na aliyeshinda 2019 anajulikana kwa jina la Meshaki kwamba hawajamlipa stahiki zake ambazo walikuwa wamemuahidi. Basi baada ya ile ishu kutokea, mtu mzima anayejulikana kwa jina la Dudubaya katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuporomosha matusi sana. Achilia mbali kuporomosha hayo matusi, pia aliweza kuendelea na kudili na baadhi ya mapromota wa music, na pia ameongea vitu vingi sana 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 sana. Sasa moja kati ya promota wa music ambaye aliweza kushutumiwa vikali sana Dudubaya ni Said Fella ama Mkubwa Fella ambaye anamiliki kituo cha Mkubwa na Wanawe. Ishu ya Said Fella na Dudubaya imeweza kuwa kubwa sana, ishu ambayo wameweza kujibizana katika mitandao ya kijamii mpaka mwisho siku, na tukaja kuona ya kwamba pia Basata walikuja wakamuita na Dudubaya na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa hebu ngoja nikusogezee ujumbe ambao Said Fella aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kumshutumu na kumwelekea Dudubaya. Unasema hivi: BSS 2015 kweli hivi huyu chizi msema kweli amepambanua au kajali watu matusi hivi na Kayumba kweli? Mkubwa Fella TMK ni mbaya kwako au ndio glatch za tauni? Mkubwa Fella akaendelea kutiririka kama ifuatavyo: kama si glachi, unakumbuka vizuri BSS Fella kasimama wapi kwenye mwongozo wa life yako? Mie kwanza nampa pole sana Madam Rita kwa swala la Kayumba tu, hapo mimi nimesarenda. Mkubwa Fella kuishia hapo, akaendelea kumwagika kama ifuatavyo: tena madam, wewe wa pili nilishawahi kumpa pole tena msanii mwenzake Diamond Platnumz wakati usumbufu ulipotokea WCB, aliondoka wa kwanza, alijiuliza huyu msanii sijamfanya chochote, ila mbona kaondoka na ananitukanisha? Mimi nilimjibu mwanangu kuwa ndio kakamavu wa biashara yetu. Kuna watu wananiambia he, mmemfuga wenyewe, acha watukane. Mimi nawaambia hatujamfuga mtu, ila tunaheshimu dola na heshima zetu. Mkubwa Fella bado akaendelea kumwagika yale yaliyomo moyoni mwake kama ifuatavyo: hivi kama chizi msema kweli yeye ni msafi, tunaomba alipe anachodaiwa na msanii wake Dogo Hamidu Bobu 26 o Gangster Nyando Tozi, maana Dogo kamfanyisha show, Dogo hajaambulia hata senti, Dogo kanengeneka katoboa mwenyewe. Life goes on, saluti Ndota. Tukirudi kwa upande wangu, na mimi ndiyo meneja, nitakumbukwa sana nikifa tena kwa mazuri japo machache. Ila Kayumba ulinunua gari na ukapata kibanda hujakimalizia na ukafanya video South Africa. Tena ulijaliwa kuvimba na marafiki wapya, ulipata mpaka. Kama unakumbuka vizuri, pesa hizo hizo na mwanamke zilikupatia na mtoto pia ukampata, na wazazi wako ukaweza kuwapatanisha pesa za BSS. Kweli una uongozi mpya, jitahidi kukumbuka wema ila si lazima. Mkubwa Fella akamalizia kwa kusema ya kwamba ila sorry mwanangu Kayumba, 2015 ni mbali, inawezekana umepitiwa na walio kuongoza ila na kukumbuka sana. Hayo ni maneno ambayo Mkubwa Fella ameweza kuyaongea katika ukurasa wake wa Instagram, na ni baada ya Dudubaya kuweza kuongea mbovu sana, kuwatukana baadhi ya watu na baadhi ya mapromoter wa music na vitu vingine vingi ambavyo Dudubaya ameweza kuongea hivi karibuni. Lakini mwisho siku inabaki kuwa ya kwamba sote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo jambo likitokea Bovu lazima wote tuwe mstari wa mbele kuliangalia. Tukiachana na issue ya Said Fella na Dudubaya, hebu tuelekee kwa Harmonize. Leo kafanya nini tukajue nini ambacho Harmonize kakifanya. Harmonize sote tunajua kabisa kwamba anamiliki record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang, na hii ni record label ambayo itakuwa inasaini wasanii na pia itakuwa inawasaidia wasanii kufikia ndoto zao kwenye upande wa burudani, na pia ipo kwa ajili ya kuwainua kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo hii Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya kijana mmoja na kufuatiwa na maneno yaliyokuwa yanasomeka kama ifuatavyo: kipaji, uwezo wako na aina ya kufikiri vinanifanya nikuone kama pacha wangu. Mungu amekupatia na Watanzania wapo tayari kukupokea. All the best bro Ibra TZ. Follow him special sound muda wowote kuanzia sasa Konde Music Worldwide. Sasa hapa ikatuacha midomo wazi, hatukuelewa kwamba mshikaji labda ana mpango wa kumleta kwenye Konde Gang, ana vitu vingine kama hivyo. Pia mwisho wa siku hatukujua ni kwa nini Harmonize aliamua kuandika ujumbe kama ule, lakini si mwisho wa siku tusubiri, kwa sababu Harmonize yeye ameamua kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wote ambao wana ndoto katika music, na tunajua kuna baadhi ya wasanii aliokwisha kuwasajili katika ama kuwasaini katika lebo yake ile ya Konde Gang. Kwa hiyo muda ukifika, sekunde ikifika, dakika ikifika, lazima mambo mengi tutayajua, vitu vingi vizuri tutavijua kutoka kwa Konde Boy aka Harmonize, na vitu vingine vingi vizuri kutokea kwa kimshikaji. Kwa vizuri sana kwenye platform sasa hivi, na tunajua anafanya vizuri sana kwenye ukanda wa burudani, na competition kubwa sana anaileta hapa nchini kutokana na jinsi gani alivyo katika nafasi yake ya music bwana, inapendeza, na pia mwisho siku heshima inazidi kufuata mkondo wake. Basi asante kwa hilo, tumvutie mtu mwingine kutokea hapa hapa kipande cha 255, na usi mwingine ni Dudubaya. Dudubaya tumeona katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni jinsi gani ambavyo anaongea hovyo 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 sana kuhusiana na issue ya BSS, lakini mwisho wa siku bado sisi hatukujaji sana, na kilichokuwa kinakera sana yale matusi ambayo yeye alikuwa anayatoa. Sasa yale matusi imepelekea mpaka BASATA wakaweza kumuita ili wakamweke kikangoni, tukajue mzee, kwa nini wewe ulikuwa unaporomoka lugha ambazo sizo, na unajua sana mwisho siku ya kwamba hizi lugha zina affect jamii, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, wewe ni msanii. Msanii ni mtu ambaye jamii inamwangalia kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe utakuwa ni kioo gani cha jamii ambaye unatukana ovyo tena kwenye mitandao, na katika mitandao una watu wengi wamekufuatilia, kuna watoto, kuna wazee, kuna vijana, watu kibao wanakuangalia. Sasa yale matusi wewe unachukulia watakuonaje? Na pia ukipimia wewe pia ni mzazi, una watoto na pia una familia, una mama. Sasa wakiangalia matusi unayatoa brother na vitu vingine kama hivyo, wanashindwa kukuelewa. Kwa hiyo mwisho siku basi BASATA wakaamua kumwandikia ujumbe ama barua ya kwamba wanamhitaji ofisini kwao. Sasa ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Yahusu wito wa kufika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ndugu Godfrey Tumaini Ngelela aka Dudubaya, unatakiwa kufika bila kukosa ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Ilala Sharif Shamba mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2020 saa 3 kamili asubuhi. Wito huu unatokana na wewe kuonekana katika mitandao ya kijamii ukitumia lugha zisizo za staa, ukiwa kama msanii unayetakiwa kuzingatia maadili mema katika jamii. Ikumbuke kuwa usipofika, taratibu nyingine zitafuata kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa na kanuni zake, bila ya kukupa taarifa nyingine. Basi Dudubaya baada ya kuona ujumbe ule, naye hakukaa kimya bwana, akaamua kuposti na mwisho wa siku akauandikia maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: Asante sana BASATA Tanzania, leo saa 6 usiku nafufuka na mwana Yesu Kristo, nitakuja Jumanne. Hongereni na mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akaika hashtag za fire na vitu vingine kama hivyo. Hii inaashiria kwamba pengine Dudubaya ameuchukulia ujumbe simple ama sielewi, lakini ending of the day ngoja tusubirie, tutajua baada ya yeye kufika pale BASATA ni nini ambacho atakutana nacho, au ni jukumu gani kama BASATA watalitumia kumhukumu nalo ndugu yetu Dudubaya kwa yale matusi ambayo alikuwa akiyatoa katika ukurasa wake wa Instagram. Hakika inatisha, inaogopesha, lakini mwisho siku tunazidi kusonga mbele kwa sababu hakuna bwana la kufanya. Kikubwa tu ni kuwaachia wenyewe wanaojua mambo yao. Basi tukiachana kwenye 255, hebu tuvuke boda tuingie zetu maeneo ya hapa Kenya kwa jirani zetu. Sasa pale leo hii nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Mimi na wewe najua tuliweza kuona zile klipu ambazo zilikuwa zinatembea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Masai mmoja hivi akiwachapa watu waliojikusanyika kwa kundi moja ama waliosimama tu bila sababu za msingi, anawachapa tu na kuambia 1 meter away na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa yule Masai aliweza kuzua sana mjadala, kwa nini anachapa watu? Kwani serikali ya huko haieleweki au shida ni nini? Mambo yakawa ni mengi, kila mtu anaongea kila anachokijua. Lakini mwisho wa siku tukaendelea kumuona Masai anaendelea kusimamia msimamo wake bwana, akikukuta kizembe bakora, nini nini, ngumi, teke, fimbo, dadeki, mambo yalikuwa ni moto sana pale nchini Kenya. Na mwisho wa siku hatukuelewa ni ametumwa au kaamua ama ndo katia agizo la serikali. Na hii yote tunajua kabisa kwamba inatokana na gonjwa la corona. Corona ndio ilikuwa inasababisha ile hali ya Masai kuchapa watu na kuambia 1 meter away na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa leo hii tumeweza kuona posti zikimuonyesha Masai yule akiwa yupo chini ya ulinzi, amekamatwa, amefungwa pingu, na wale inaonekana kama vile ni jeshi la polisi limeenda kumkamata, na linamkamata kwa sababu ile ya kuchapa watu, kwa sababu hata hivyo amekutwa amevaa maski, amekutwa amebeba spray ya kupulizia na vitu vingine vingi kama hivyo. Na katika kumkamata akawa anaendelea kubisha, hataki kuondoka, hataki kunyang'anywa vile vifaa vyake, bado yuko na fimbo yake, yuko na rungu yake. Lakini mwisho wa siku pia tukabaki tukicheka kwa sababu Masai yule alikuwa anatufurahisha, na pia sometimes aliweka ucheshi fulani hivi na kuunga mkono zile juhudi za serikali za kutokuruhusu watu kukaa katika makundi ama kutokuongea wakiwa katika usawa. Lakini mwisho wa siku basi inabaki ya kwamba Masai bwana kakamatwa. Masai kakamatwa, na hizi clip pia tumeziona Masai akiwa amekamatwa na vitu vingine vingi kama hivyo. Basi hiyo ndio kutokea pale nchini Kenya kwa siku hii ya leo, na ninajua kwamba walifurahi sana kuona zile clip na vitu vingine vingi kama hivyo. Basi tukiaga pale Kenya, hebu tusogee mbele kidogo tuingie mpaka maeneo ya hapo Uganda. Uganda kuna nini? Hebu check hii hapa. Basi kutokea pale nchini Uganda leo hii tunapita na Mnyamwezi mmoja anayejulikana kwa jina la Eddy Kenzo. Eddy Kenzo, mimi na wewe sote tunamjua kwamba ni kati ya msanii ambaye pale Uganda ana mashabiki wengi, na pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ana watu wengi, anapendwa sana kutokana na zile video zake, pia ana video fulani za kuchekesha, na pia ana vikundi vya watoto na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa leo hii Eddy Kenzo katika sikukuu hii ya Pasaka naye kaamua kushiriki kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti posta ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: unapoadhimisha Pasaka ili ukumbuke upendo kamili wa Mungu kwa wanadamu wote, na upendo huo ujaze kwa tumaini kwa siku zote zijazo. Huo ni ujumbe ambao leo hii Eddy Kenzo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku akiwatakia watu kila laheri katika sikukuu hii nzuri ambayo dunia nzima inaiadhimisha kwa upendo, amani, busara na faraja tele. Kwa hiyo uzuri ni kwamba Yesu Kristo amefufuka maishani kwako Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo na wewe basi hakikisha kwamba unafufuka naye, manake hata Eddy Kenzo kaamua kutuelimisha kwa siku hii ya leo kwa vitu vingi vizuri kama hivyo tunaenda kuvipata ndani ya Kaskazini Mix. Basi kwa kumalizia ni kwamba uongozi mzima wa Kaskazini Mix unakuasa ya kwamba baki nyumbani ili uweze kuwa salama, epuka mikusanyiko isiyo ya lazima ili uweze kujikinga na gonjwa la hatari la corona. Tunajua watu wengi siku hii ya leo kwenye sikukuu watu watataka kutoka na vitu vingine vingi kama hivyo, lakini nikwambie kitu kimoja, hebu baki nyumbani bwana, usije ukaangamie. Mimi ni Torinko nikimaanisha Tori Nko. Asante kwa kusikiliza na asante kwa kutazama, bila kusahau wewe ndugu yangu ambao umesubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele.